Maneno alosikia kwa yule, yule naye kakwazwa na yule, kwa maneno aloambiwa na yule. Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Yule kapatanishwa na yule kutoka kwenye ugomvi na yule, yule katiwa moyo na yule kwa maneno ya hekima ya yule. Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ulimi waweza kugombanisha, vile vile waweza kupatanisha. Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ulimi waweza kugombanisha, vile vile waweza kupatanisha. Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako?
Kwa ulimi twapatanisha ndugu, kwa ulimi twachonganisha ndugu, kwa ulimi twahubiri uzima, kwa ulimi twatangaza uadui. Tumia vyema ulimi wako ndugu, tutumie vyema ndimi zetu ndugu. Tumia vyema ulimi wako ndugu, tutumie vyema ndimi zetu ndugu.
Kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ile ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwayo utahukumiwa. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwayo utahukumiwa. Kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ile ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwayo utahukumiwa. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwayo utahukumiwa. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ulimi waweza kugombanisha, vile vile waweza kupatanisha. Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Katika ulimi kuna uzima na mauti. Je, watumiaje ulimi wako? Ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Ulimi waweza kugombanisha, vile vile waweza kupatanisha.